Mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Benjamin Mkapa, Alphonse Chandika, amesema kumekuwa na wimbi la vijana hivi sasa wanaohitaji kuuza figo zao kwa wenye uhitaji, hali inayotokana na ugumu wa maisha. Kwa mujibu wa Dr. Chandika, hadi sasa amepokea simu 4 kutoka kwa vijana tofauti wanaohitaji kuuza figo. Kauli ya Dr. Chandika imekuja siku chache baada ya uongozi wa hospitali ya Bugando Mwanza kueleza kadhia wanaoipata kutokana na vijana kuulizia iwapo wananunua figo.
Tumekuwa tukipata changamoto hususan kwa jamii bado haielimika vizuri. Mgonjwa mwingine anaweza akapata mtu wa kumtolea figo, lakini yule mtu akawa na wasiwasi, haamini kwamba nikitolewa figo yangu moja nitaweza kuishi. Niombe sana waandishi wa habari mkaelimishe jamii kwamba ndio utaalamu wenyewe huo, kwa sababu hautatolewa tu figo bila kufanyiwa vipimo. Kwa hiyo hata unaenda kutolewa figo kwa ajili ya kumsaidia ndugu yako kwa upendo, lazima wataalamu watakuchunguza na kujiridhisha kwamba figo moja unayebakia nayo itakuwezesha kuishi hata miaka 100. Kwa hiyo hauji tu hapa na kuchukuliwa figo na kupandikizwa mwingine. Na sisi hapa tuna utaratibu kwamba ni lazima uchunguzwe, lakini pia kuna kamati maalum ambayo lazima ipitie nyaraka mbalimbali na kujiridhisha, kwa sababu pamoja na kuwa kuna kusita kwa watu kujitolea kutolea figo ndugu zao, lakini pia kumekuwa na wimbi jingine ambalo sio zuri, baadhi ya vijana kupiga simu na kuulizia kama anaweza kauza kiungo chake, kwa maana ya kuuza figo. Hiyo lipo. Unakuta mtu maisha kule kidogo amekuwa na changamoto, anajua Benjamin Mkapa wanafanya upandikizaji wa figo, wamepiga simu wengi. Niwaombe sana, huo utaratibu hapa nchini haupo, hatujafikia huko. Sisi tunaendelea kufata sheria za nchi. Sheria za nchi haziruhusu kufanya biashara ya viungo, na ndio maana ile kamati iliyosema huwa ipo kuscrutinize kuhakikisha kwamba hamna biashara ambayo imefanyika pale baina ya anayepewa figo na anayetoa figo.
Dr. Chandika ameyasema hayo leo wakati akizungumza kwenye hafla ya maadhimisho ya miaka 5 ya huduma ya upandikizaji figo iliyoanza kutolewa hospitalini hapo mwaka 2018. Wataalam wanaeleza kuwa kumekuwepo na ongezeko kubwa la magonjwa ya figo kutokana na mtindo wa maisha, hali inayofanya watu wengi wanajiingiza katika maradhi ya figo pasipo kujua.
Kumekuwepo na ongezeko kubwa la magonjwa sugu ya figo kwa sababu ya mtindo wa maisha tunaoishi. Tukiangalia zamani, tulikuwa tuna vitu vingi vya kufanya, mazoezi, kula nyumbani vyakula vya asili, hatukuwepo na vyakula vya kisasa kama hivi vya haraka haraka, chips, mayai na vitu vingine. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ni kwamba tunajikuta kwamba tumejiingiza katika mabadiliko wa maisha. Kwa hiyo mwisho wa siku tunapata miili yetu inazidi kuongezeka, tunakuwa nene kuliko kiasi, magonjwa kama ya shinikizo la damu la juu yanaanza kuingia. Na kimsingi kwa Afrika na Tanzania nzima, shinikizo la damu la juu linaongoza kwa kusababisha madhara kwenye figo zetu. Lakini pia ugonjwa wa kisukari unachangia pia kwa wale ambao wanapata shida ya kisukari afu hawafuati masharti na pamoja na kumeza dawa na kuchukua tahadhari zote. Lakini pia matumizi holela ya dawa ambazo hazijathibitishwa, ikiwepo na mitishamba, lakini pia kuwepo na dawa za maumivu.
Upatikanaji wa huduma ya upandikizaji wa figo nchini Tanzania hivi sasa imeonekana kuwa mkombozi kwa wanaogundulika kuugua maradhi hayo kutokana na gharama zake kupungua, tofauti na hapo awali ambapo huduma hiyo mara nyingi iliwalazimu wagonjwa kwenda nje ya nchi kufanyiwa upandikizaji. Lakini kumekuwa na hadithi nyingi juu ya huduma hii, hususan kuhusianisha na kifo kwa mtu anayepandikizwa na anayetoa figo kwa ajili ya nduguye. Hapa wanufaika wanakinzana na hadithi hizi.
Hali yangu ni nzuri, sina shida yoyote, naendelea na shughuli zangu kama kawaida. Sina tofauti na pale nilipokuwa na figo mbili na sasa hivi ninapokuwa na figo moja. Mambo yako fresh tu.
Mwanzo ulikuwa na wasiwasi labda kidogo?
Wasiwasi sio sana sana, sikuwa na wasiwasi kwa sababu nilipata darasa. Kwa sikuwa na wasiwasi kwa sababu nilishasikia kwamba kuna uwezekano wa mtu kuishi na figo moja, na nikaambiwa kwamba kuna baadhi ya watu huwaga wanazaliwa na figo moja kutoka tumboni, yani anaumbiwa hivyo hivyo. Kwa hiyo niliona hamna shida.
Bila shaka unaona fahari kubwa sana kuona kwamba ndugu yako anaishi kwa ajili yako wewe.
Sana sana huwaga nafurahi sana kwa sababu sasa hivi ni miaka 5, nadhani nikishamsahau.
Na nimekuwa mgonjwa tangu mwaka 2017 mwanzoni. Nimehangaika katika hospitali nyingi mbalimbali ikiwepo KCMC na zingine. Walikuwa wakifikiri kwamba nina shida ya asthma kwa sababu nilikuwa na shida ya kifua kinanibana sana. Lakini baadaye nilipewa rufaa ya kuja hospitali ya Benjamin Mkapa. Baada ya kufika hapa, nilifika kwenye mwezi wa saba mwishoni mwaka 2018. Kwa kuanzia wakati huo nilianza kusafisha, waligundua kwamba nina shida hiyo ya figo na wakaanza kunisafisha damu mpaka tarehe, nikaanza kusafisha damu tangu mwezi wa 8 mwaka 2018 mpaka tarehe 15 mwezi wa 3 2019 nilifanyiwa transplant ya kupandikizwa figo hapa Benjamin Mkapa, hapa hapa hospitali. Tangu wakati huo nimekuwa na afya njema, naendelea vizuri kwa kweli.
Asia Gamba, Mwanzo TV.